Nikisema viongozi wa Simba na wafanyikazi wenu sio smart, mnasema Mchome natukana. Yanga wamezindua jezi, wametangaza hadi zinakuja kupostiwa, hakuna mtu aliyokuwa ana sample wala picha. Simba bado siku mbili, bado siku mbili uzinduzi wa jezi zishapostiwa mtandaoni, nani zenyewe zile. Haya, Superdome watu wanaenda kufanya nini? Niambie, Superdome watu wanaenda kufanya nini? Superdome. Umeelewa vizuri? Alikamwe kasema mchana, jezi nimeziona, nikajua Alikamwe anatucharula kama kawaida yao. Jioni jezi zinavuja. Zinavujishwa na nani? Akati mzigo wanao Jayrutty ndo some distributor wa Simba. Haya, jezi zinaonekana zile mbaya. Tunatamba wapi? Kesho Masimango mji mzima. Yanga wanatamba wao tu. Sio tunawafanya kazi wa hovyo. Tena wanaweka, wanapiga picha na Infinix. Hii kitu imenikata wanangu. Sijapenda, huu ni ushamba. Alikamwe aliongea mchana, jezi nimeziona, ni jezi mbaya mbaya mbaya. Mimi nikaona Alikamwe anaongea, jioni zinapostiwa. Haya, tujiulize, kajivujisha nani? Yanga hadi wanatangaza jezi, hakuna mtu aliyeziona. Haya, niambie, huko tunaenda kuzindua sio wapi huko kwa 250,000, nani akaziona kati jezi zishavuja mtandaoni? Tu vingine bana, wafanyakazi wa Simba sio smart. Kila siku nasemaga wafanyakazi wa Simba sio smart. Sio smart. Jezi ni mpya, zimevujaje?
E bwana, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba Mchome akifunguka mazito na kuwalipua viongozi wa Simba baada ya jezi za klabu hiyo kuvuja, akiongea kwamba akiangalia upande wa pili tangia wametangaza kwamba watazitoa jezi zao, lakini hazikuwahi kuvuja mpaka siku ya mwisho ambapo zilitangazwa jezi hizo, lakini kwa klabu ya Simba imekuwa tofauti, zimevuja kabla ya wakati. Kwa hiyo Mchome amelipuka na kuwachana viongozi wa klabu ya Simba kwa nini waruhusu jezi za klabu hiyo kuvuja kabla ya wakati ambao pengine ulipangwa kutambulishwa, kwa sababu klabu ya Simba ilitangaza mpaka tarehe 27, lakini tarehe 24 usiku zikasambaa jezi hizo, na Mchome akaibuka na kuzungumza mazito baada ya jezi hizo kuvuja. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.